Yala bin Shaddad radhiallahu anhu amesema kuwa baba yangu Shaddad amenisimulia tukiwa pamoja na Ubada bin Samit radhiallahu anhu ambaye amesadikisha, amesema tulikuwa pamoja na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akauliza, je, hapo mgeni miongoni mwenu nani? Yani watu wa kitabu. Tukasema hapana, ewe Rasulullah. Hapo akatutaka tufunge mlango na akasema, nyanyueni mikono yenu na tamkeni la ilaha illa Allah. Kwa hivyo tukanyanyua mikono yetu kwa muda fulani na tukatamka kalma. Baada ya hapo Nabii sallallahu alaihi wasallam alishusha mkono wake na kusema, alhamdulillah, sifa zote njema ni za Allah. Ewe Allah, kwa hakika umenituma na kalma hii ukaniamrisha kuifikisha na kuahidi kwa hiyo janna, na kwa hakika wewe huvunji miadi yako. Hapo tena akasema kuambia masahaba, bishara njema kwenu, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ameshakusameheni. Abu Dharr radhiallahu anhu amesimulia kuwa Nabii sallallahu alaihi wasallam amesema, hakuna mja yoyote atakayetamka la ilaha illa Allah na akafa hali anaiamini isipokuwa kwa hakika ataingia janna. Nikauliza, hata kama mezini na hata kama meiba? Akasema, hata kama mezini na hata kama meiba. Nikauliza tena, hata kama mezini na hata kama meiba? Akarejea, hata kama mezini na hata kama meiba. Nikauliza mara tatu, hata kama mezini na hata kama meiba? Akatilia nguvu, hata kama mezini na hata kama meiba, pamoja na kutokuridhika kwako ewe Abu Dharr. Maelezo: Abu Dharr radhiallahu anhu alishangaa kwamba pamoja na madhambi makubwa kama hayo, vipi mtu huyo ataingia janna wakati uadilifu unataka kuwa aadhibiwe? Hapo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema katika hali ya kutia nguvu ili kuondosha mshangao wake kuwa pamoja na kutokuridhika kwa Abu Dharr, mtu huyo ataingia janna. Amedokeza kuwa hata kama atakuwa amefanya madhambi, lakini kwa sababu ya imani yake atatubiwa na kusamehewa madhambi yake, au Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake zisizo na mwisho atamsamehe na kumuingiza janna bila kumwadhibu au baada ya adhabu. Katika hali yoyote ile, mwishoni Allah subhanahu wa ta'ala atampeleka janna. Hudhaifa radhiallahu anhu amesimulia kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, Uislam utadhoofika au utafifia polepole kama nguo inayofifia mpaka haitojulikana som au funga wala zaka wala nusuk au hija. Katika usiku mmoja Qur'an yote itaondoshwa kutoka katika nyoyo za watu, haitabaki hata aya moja duniani, na ni vikundi vichache tu vya watu wachache vya watu wazima au wazee, wanaume na wanawake, vitakavyobaki na watakaosema tuliwaona mababu zetu wakisoma kalma la ilaha illa Allah, kwa hivyo nasi tunaisoma. Sila ibn Zufar akasema kumwambia Hudhaifa radhiallahu anhu, vipi kutamka kwao kwa la ilaha illallah kutawanufaisha wakati watakuwa hawana somo wala zaka wala hija? Hudhaifa radhiallahu anhu hakumjibu. Kwa hivyo akarejea swali lake mara tatu, na mara zote Hudhaifa radhiallahu anhu alipuuza. Kisha baada ya kuuliza mara tatu alimwelekea na kumwambia, ewe Sila, kwa hakika itaokoa kutokana na moto. Abu Musa radhiallahu anhu amesimulia kuwa Nabii sallallahu alaihi wasallam amesema, mfano wa uongofu wa elimu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amenituma nayo ni mfano wa mvua ambayo imeanguka ardhini, ambayo ilikuwa na hali tatu. Sehemu moja ya ardhi ilikuwa ni yenye rutba itakayofyonza au itakayomeza yale maji, ikachipua mimea iliyomea na malisho. Sehemu nyingine ilikuwa ni kame iliyozuia maji, na Allah akafanya hayo kuwa kwa manufaa kwa watu ambao walianywa na wakanyesha wanyama na wakamwagilia kwenye mashamba. Mvua ikanyesha sehemu ya tatu ambayo ilikuwa ni uwanda au tambarare ambayo hayaweki yale maji wala kuchipua mimea. Hivyo hivyo kuna aina tatu za watu. Kwa mfano, yule ambaye amepata elimu ya dini ya Allah na akanufaika kutokana na ile ambayo Allah amenituma nayo, akajifunza na akafunza wengine, na mwingine ni yule ambaye hakunufaika yeye mwenyewe, lakini wengine walinufaika kutokana naye, na watatu yule ambaye hayakuyajali hayo na hakukubali uongofu wa Allah ambao nimetumwa nao. Buraida al-Aslami radhiallahu anhu amesimulia kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, mwenye kusoma Qur'an na akajifundisha na kisha akaitekeleza atavishwa siku ya Kiyama taji la nuru ambalo litakuwa linang'ara kama jua, na wazazi wake watavishwa nguo mbili ambazo dunia nzima haiwezi kulingana nayo kwa thamani. Kwa hivyo wataulizwa, Kwa nini tumevishwa nguo hizi? Watajibiwa, huu ni ujira mtoto wenu kupata au kusoma Qur'an.